Nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba katika walimu hao 12,000 watakaoajiriwa watapewa kipaumbele maeneo ya pembezoni kama vile halmashauri ya wilaya ya Tunduru ambako walimu wengi wanahama sana kuliko kuhamia? Swali la pili, kwa kuwa serikali inaendelea kuajiri walimu kila mwaka, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza motisha na kuboresha mazingira ya maeneo ya pembezoni ili kuwafanya walimu kuvutiwa na kubaki katika maeneo ya pembezoni na kupunguza upungufu mkubwa wa walimu kuhama? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa swali lake la msingi kabisa. Kuhusiana na swali lake la kwanza, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika ajira hizi za walimu 12,000, walimu hawa wanatarajiwa kuajiriwa kwa kuzingatia idadi yao, lakini kuzingatia pia uwiano pia na uhitaji. Kwa hiyo nikuhakikishie, kwa sababu serikali mpango wake ni kuhakikisha kila eneo lenye uhitaji, kila mkoa wenye uhitaji, kila jimbo lenye uhitaji, kila shule yenye uhitaji inapata mgao. Basi nikuhakikishie na wewe Mheshimiwa mbunge, katika halmashauri ya wilaya Tunduru shule zako na zenyewe zenye uhitaji zitapata walimu hawa. Lakini kuhusiana na swali lako la pili, Mheshimiwa mbunge, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha inaboresha mazingira ya kufundisha na ya kufundishia katika maeneo ya vijijini, na kupitia miradi ya Boost, SEQUIP, GPE, TSP na EP4R, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana ya kujenga nyumba za walimu ili kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi, lakini pia imekuwa ikihakikisha huduma mbalimbali zinapatikana, kwa mfano kuhakikisha umeme unapatikana kupitia REA, umeme wa vijijini, lakini kuhakikisha huduma za maji kupitia RUWASA zinapatikana. Imekuwa ikihakikisha kwamba barabara zile za TARURA na zenyewe zinajengwa, lakini huduma za msingi kama afya zinapatikana kwenye maeneo ya vijijini. Yote hiyo ni kutengeneza mazingira mazuri ili walimu wanaopangwa kufundisha katika maeneo ya vijijini waweze kufanya kazi katika mazingira bora zaidi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kuzisisitiza halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba zinafanya msawazo wa walimu ili wale walimu wanaokuwa wamejazana katika shule za mjini waweze kusawazishwa na kuweza kuhamishwa kwenye maeneo ya shule zilizopo vijijini ambazo mara nyingi zinakuwa na upungufu mkubwa. Kwa hiyo serikali itaendelea.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameelewa.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Ili swali lingine ni la kwako au ni la Mheshimiwa Ndula? Haya. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Grace Victor Tendega.
Swali la mbunge linauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kutenga fedha ili kuweka uwiano sawa katika bajeti za halmashauri ambazo zinasaidia katika ujenzi wa vituo vya afya? Swali pia limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri Festo Dugange anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tofauti ya uwezo wa halmashauri kujiendesha kutokana na uwezo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Hivyo imezigawa halmashauri kwenye madaraja kwa kuzingatia uwezo wake wa kukusanya mapato na utengaji wa bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, serikali ilitenga halmashauri kwenye madaraja kulingana na kiwango cha makusanyo ya fedha za mapato ya ndani kwa asilimia za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, halmashauri zilizopo daraja D huchangia asilimia 20, daraja C huchangia asilimia 40, daraja B huchangia asilimia 60 na halmashauri za daraja A zinachangia asilimia 70. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuziwezesha halmashauri zenye uwezo mdogo wa kukusanya mapato ya ndani ili ziweze kujiendesha na kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya. Asante.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa nini serikali inatoa kiwango cha bajeti sawa za ujenzi wa vituo vya afya wakati mazingira yanatofautiana? Kwa mfano, ukiangalia halmashauri ya wilaya ya Kilolo, kama ujenzi unafanyika mchanga unapatikana Iringa mjini ambayo ni kilomita mbali sana. Ni kwa nini mnatoa flat rate katika utoaji wa fedha? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, halmashauri zile ambazo mnasema zipo daraja D, mtazisaidiaje ili ziweze kupata vituo vya afya na wenyewe waweze kuhudumiwa na serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni kweli kwamba halmashauri zinatofautiana uwezo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kutokana na shughuli za kiuchumi katika halmashauri hizo, lakini pia potential ya vyanzo vya mapato katika kila halmashauri zinatofautiana. Na ndio maana serikali kwanza kwa kutambua tofauti hiyo, kuna baadhi ya halmashauri ambazo zinapewa ruzuku zaidi kuliko halmashauri ambazo zina uwezo mzuri zaidi wa kukusanya mapato. Yaani kuna baadhi ya halmashauri zinapewa fedha za miradi zaidi. Kwa mfano, zipo halmashauri ambazo hazina uwezo wa kujenga vituo vya afya kwa mapato ya ndani. Kwa hivyo halmashauri kama hizo fedha zote za ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za halmashauri, zahanati zinatoka serikali kuu. Yaani yapo majiji ambayo yana uwezo wa kujenga kituo cha afya kwa mapato ya ndani, yana uwezo wa kujenga hospitali za halmashauri kwa mapato ya ndani. Kwa hivyo serikali inapeleka fedha kidogo kutoka serikali kuu na kiasi kikubwa cha fedha zinapatikana katika mapato ya ndani. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua kwamba halmashauri zinatofautiana uwezo, na katika bajeti za serikali za kila mwaka kiwango cha fedha zinazopelekwa kwenye halmashauri zenye uwezo mdogo ni kikubwa zaidi kuliko fedha zile ambazo zinapelekwa kwenye halmashauri kubwa, kikubwa kulingana na population ya eneo husika na lakini pia na uhitaji wa vituo vya huduma za afya, lakini na miradi mingine ya maendeleo. Na niwahakikishie tu Mheshimiwa mbunge tutaendelea kufanya hivyo. Lakini pili, kuhusiana na fedha kupelekwa kwa usawa, kimsingi tumekuwa na uzoefu kwamba kwa zaidi ya asilimia 95, kwa mfano madarasa 15,000 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, asilimia zaidi ya 99 tulipeleka milioni 20 na madarasa nchi nzima yalikamilika. Kwa hiyo bado tunajua kuna discrepancy, kuna utofauti, tumeendelea kuboresha kwamba kuna maeneo ya usafiri ni changamoto zaidi, kuna maeneo mengine materials ni changamoto, tutaendelea kuboresha kwa utaratibu huo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Mbunge wa Hai anataka kujua, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kunakuwa na mpango wa maendeleo walau wa miaka 50 pamoja na kuwa na vipaumbele vya taifa?
Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kwa mara nyingine tena kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu kwa ajili ya kutoa majibu kwa upande wa serikali, naomba niruhusu kwa dakika moja nitoe maneno yafuatayo. Cha kwanza kabisa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na mpaka leo tuko hapa. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua katika nafasi hii kumsaidia katika ofisi yake na hasa katika kusimamia masuala ya mipango na uwekezaji. Lakini kingine ni kushukuru sana Mheshimiwa Spika, maana malezi yako yamenifanya niwe hapa. Na mwisho niendelee kuwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Maswa Mashariki kwa sababu nao ndio wamenifanya niweze kufika hapa. Baada ya kusema maneno hayo, basi sasa kwa niaba ya waziri wangu wa mipango na uwekezaji naomba nijibu swali la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ajenda ya maendeleo ya taifa letu inaongozwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ambapo utekelezaji wake umegawanyika katika mipango ya maendeleo ya muda wa kati na muda mfupi. Inaainisha vipaumbele vyake vile vile. Utekelezaji wa dira mwaka 2025 unatarajiwa kufikia ukomo wake mwezi Juni mwaka 2026. Mheshimiwa Spika, msingi wa kuwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya kipindi cha miaka 25 unajengwa katika sababu kuu mbili. La kwanza ni wastani wa idadi ya miaka ya kizazi kimoja, yani single generation. Kipindi cha Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa kiasi kikubwa kinawiana na wastani wa umri wa kizazi kimoja, yani single generation, ambao ni kati ya miaka 20 hadi 30. Na sababu ya pili ni uzoefu wa vipindi vya dira ya maendeleo katika nchi mbalimbali, ambapo tathmini ya dira za nchi 18 za Afrika na Asia zinaonyesha kuwa wastani wa kipindi cha Dira ya Taifa ya Maendeleo ni miaka 21. Kipindi husika Kinaonekana kinatoa fursa ya kuainisha utekelezaji wa mikakati mahususi ya kufikia malengo ya dira pasipo kuathiriwa kwa kiasi kikubwa na mabadiliko au sababu zilizo nje ya uwezo na udhibiti wa nchi husika, mfano teknolojia, siasa za kijiografia, yani geopolitics na kadhalika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa moja ya kipaumbele cha serikali ni kuimarisha uwezo wa uzalishaji wa viwanda na utoaji wa huduma, je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuweka kwenye mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools kinajengewa uwezo ili kiweze kutumia chuma na makaa ya Liganga na Mchuchuma kuzalisha chuma pale Kilimanjaro Machine Tools? Swali langu la pili, kwa kuwa pia ni moja ya kipaumbele cha serikali kuendeleza rasilimali watu, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuweka mpango wa muda mfupi na muda mrefu wa kutafutia Watanzania ajira nje ya nchi ambazo zinapatikana kwa kiwango kikubwa ili Watanzania waweze kupata ajira na serikali iweze kupata remittance kutokana na kazi hizo za Watanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu maswali haya mawili kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, swala la kuandaa mpango na sasa hivi tume ya mipango ambayo inatekeleza jukumu hilo inakaribisha wadau wote, wananchi wote kuweza kutoa maoni. Naomba nimweleze Mheshimiwa mbunge kwamba hata hili tunaliingiza katika mpango huo na litakwenda kutekelezwa. Swala la kuandaa Watanzania kwa maana ya rasilimali watu ni jambo ambalo ni endelevu, na sisi katika mpango wa taifa tumeliweka katika moja ya mambo ambayo yanashauriwa, na tunamwomba sana Mheshimiwa mbunge atupe ushirikiano katika kutoa ushauri katika jambo hili ili tuweze kuandaa Watanzania katika taaluma mbalimbali na ujuzi mbalimbali ambao utaweza kufanya kazi ndani ya nchi, lakini waweze kukubali.
Nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa. Vipaumbele vya kitaifa ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Je, upi mkakati wa serikali wa kuwa na mdahalo mkubwa wa kitaifa ambao utajadili vipaumbele vitakavyotumika kwa muda wa miaka 50 ijayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swala la Mheshimiwa Sunga kama ifuatavyo. Kweli kabisa tuna vipaumbele sisi kama taifa na lazima tushirikishe wananchi wote au wadau wote katika kuandaa mkakati huo, kwa maana ya kuandaa dira ya maendeleo ya taifa letu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumekwisha kuanza kupitia tume ofisi kuanza tayari, midahalo imekwisha kuanza, na sasa hivi tumetoa njia mbalimbali za kuingiza maoni kwa Watanzania, kuleta maoni kwenye tume ya mipango. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunamkaribisha katika midahalo hiyo aweze kushiriki na wabunge wote waweze kushiriki ili waweze kutoa mawazo yao na maoni yao kuelekea dira ya taifa ya mwaka 2050.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa ulize swali lake.
Mbunge anauliza, je, ni lini changamoto za bei na mgao wa umeme kata za Mawengi, Lubonde, Lugarawa, Lupanga, Mlangali, Madilu, Milo na Mawengi zitamalizika?
Nashukuru sana Mheshimiwa.
Naibu Waziri Judith Kapinga anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kata ya Mawengi, Lubonde, Lugarawa, Lupange, Mlangali, Madilu, Milo na Mawengi wilayani Ludewa zimekuwa zikipata umeme kutoka kwa wawekezaji binafsi Juruma na Modope HCL. Hata hivyo, serikali na wawekezaji hao wamefikia makubaliano ya kisheria ili miundombinu ya usambazaji wa umeme katika kata hizo ikabidhiwe TANESCO, ambapo kwa sasa wapo kwenye hatua ya uwekaji saini makubaliano hayo. Hatua hii pamoja na hatua zote za makabidhiano zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Julai 2024.
Baada ya hatua hii kukamilika, TANESCO atabadilisha mita za umeme ili ziendane na mifumo ya TANESCO ili kuanza kutumia umeme wa gridi. Aidha, kuhusu ujenzi wa laini ya kuleta umeme kwa ajili ya kuziunganisha kata hizi na umeme wa gridi, mkandarasi aitwaye OK Electrical amefanya upimaji na usanifu wa kina na sasa yupo kwenye hatua za uagizaji vifaa. Aidha, mkandarasi huyu ataanza kusimika nguzo za kujenga laini ya umeme mwanzoni wa mwezi wa Julai 2024. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph Kamonga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri na hatua hiyo ni muhimu sana waliofikia. Hata hivyo, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, sasa hivi Ludewa inakwenda kuwa na viwanda vikubwa sana, lakini bado inategemea power station kutoka wilaya jirani Madaba. Je, serikali haioni haja ya kujenga power station, kituo cha kupoza umeme pale Ludewa ili kupunguza hata adha ya wananchi kukatika kwa umeme mara kwa mara? Na swali la pili, Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu iwapo serikali ipo tayari kunipa wataalamu kutoka TANESCO na REA niweze kwenda nao kata ya Lumbila na Kilondo ambako bado vijiji vingi havijapata umeme hadi sasa. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Kuhusiana na kujenga kituo cha kupoza umeme Ludewa, Mheshimiwa mbunge, tutaenda kulifanyia kazi kuona kama uwezekano wake upo, na kama upo basi tutaweka, kama haupo kwenye ule mradi wa gridi imara basi tutaona ni namna gani tunaweza kujenga kituo cha kupoza umeme pale Ludewa. Na ninafahamu wananchi wa Ludewa ni wachapakazi sana, kwa hiyo wanahitaji umeme wa uhakika kwa ajili ya viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumelipokea na tutalifanyia kazi. Kuhusiana na kupewa TANESCO na REA ili kuhakikisha kwamba kijiji cha Nsele na kijiji cha Kilondo, lakini kijiji cha Mkanda, Lumbila na Changali wanapata umeme, kwa sababu vijiji hivi nafahamu havina umeme. Tulipata changamoto ya mkandarasi ambaye kwa sababu vijiji hivi vipo mwambao wa Ziwa Nyasa akaona kwamba ni vigumu katika utekelezaji, hivyo akaamua kuvirudisha REA. Lakini kwa sababu tulisaini naye mkataba na alifanya survey na akakubali mwenyewe kuvifanya, tumekataa yeye kuvirudisha vijiji hivi REA, na tayari tumeshampa schedule ili atuambie ni lini atapeleka umeme kule. Otherwise tutamchukulia hatua kali za kisheria. Na nimwambie mkandarasi huyu ahakikishe anatekeleza mradi kwa wakati. Otherwise tutachukua taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba na sisi tunapata haki, kwa sababu alisaini mkataba baada ya kufanya survey na akajihakikishia kwamba anaweza kupeleka umeme kwenye vijiji hivi. Lakini kama mwishoni kabisa tutajiridhisha hawezi kupeleka vijiji hivi umeme katika vijiji hivi kwa wakati, sisi kupitia TANESCO na REA tuna uwezo wa kupeleka umeme kwenye vijiji hivi. Kwa hiyo tutachukua hatua zote za kisheria kuhakikisha umeme unaenda, lakini kama hataweza kupeleka kwa wakati tutafanya wenyewe, lakini vivyo tutamchukulia hatua kali za kisheria. Hatuwezi kukubaliana na wakandarasi wababaishaji. Mhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifanyia kazi kwa hakika. Asante Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa aulize swali lake.
Mbunge wa Mbulu Vijijini anauliza, je, lini serikali itakamilisha usambazaji wa umeme wa REA katika vijiji na kata na vijiji 23 vya jimbo la Mbulu Vijijini?
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, jimbo la Mbulu Vijijini lina jumla ya vijiji 76 ambapo kati ya hivyo vijiji 70 vimekwisha patiwa umeme kupitia miradi inayotekelezwa na REA. Kati ya ujenzi wa njia za kusambaza umeme katika vijiji 6, Maheri, Gembakwe, Endanyawish, Domanga, Umbulu, Gidaludagau vilivyosalia zinaendelea kwa sasa, ambapo mkandarasi anaendelea na kuvuta waya na kuweka transformer ili aweze kuwasha umeme. Tunatarajia vijiji hivi kuwashwa umeme hivi karibuni. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa maswali mazuri toka kwa naibu waziri, na niwapongeze kwa kazi nzuri wanayofanya Mbulu Vijijini. Swali la kwanza, je, ni lini sasa mtatupatia umeme kwenye vitongoji vilivyobaki, kwa sababu vitongoji vyetu kule ni sawasawa na vijiji? Swali la pili, tulikubaliana kwenda kufanya uzinduzi wa kuwasha vijiji hivyo 6. Je, Mheshimiwa naibu waziri, ni lini sasa tunakwenda kuwasha hivi vijiji ili jimbo la Mbulu Vijijini vikapata umeme wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika.
Nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Jimbo la Mbulu lina jumla ya vitongoji 361 ambapo kati ya hivyo vitongoji 80 ndio ambavyo vina umeme, na tutaongeza upatikanaji wa umeme kwenye vitongoji kupitia mradi wa ule vitongoji 15, na vile vile tuna mradi wa ujizilizi pale kwa vitongoji 16. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutapunguza idadi ya vitongoji zaidi kupitia mradi wa REA ambao unatarajia kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 kwa awamu. Asante Mheshimiwa Spika. Samahani Mheshimiwa Spika, kuna hili swali la pili la Mheshimiwa mbunge kuhusu kwenda kuwasha. Kwa kuwa nilimwahidi Mheshimiwa mbunge tutaenda kuwasha vijiji hivi 6. Kwa kuwa natambua vijiji vitatu vitakuwa vimekamilika tarehe 27, vijiji viwili vitakuwa vimekamilika tarehe 28 na kimoja kitakuwa kimekamilika tarehe 30 mwezi huu. Basi tutapanga ili kuona namna gani baada ya kukamilika bunge hili tutaenda kuwasha vijiji kwako Mheshimiwa mbunge. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, maswali kwa kifupi, moja kwa moja kwenye swali, na Mheshimiwa Naibu Waziri majibu pia kwa kifupi, muda wetu unakimbia. Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mkandarasi anayeitwa Silo anasuasua kupeleka umeme kijiji cha Kiguru. Yapi ni maelekezo ya serikali kwa mkandarasi huyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake. Kuhusiana na kijiji hiki tutamsimamia mkandarasi kwa weledi sana kuhakikisha anamaliza kufikia mwezi huu, kwa sababu ndio makubaliano ya kumaliza mradi huu ikifika tarehe 30 ya mwezi huu. Kwa hiyo nimwegeze mkurugenzi wa mradi huu wa REA hakikisha anamfuatilia mkandarasi na kuhakikisha anatimiliza kazi yake kwa kadri ya muda wa mkataba. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa John Pallangyo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwanza nipongeze kwa ajili ya kusambaza umeme wa REA. Lakini pamoja na juhudi hizo, ukanda wa mashariki hususan tarafa ya King'ori bado vitongoji vingi viko gizani. Je, serikali lini itakamilisha usambazaji wa umeme wa REA kwenye ukanda huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na hii ya kupeleka umeme huku mashariki Ving'ori, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutapeleka umeme katika vitongoji hivi kwanza kupitia mradi wa vitongoji 15, lakini tutaendelea kupeleka kupitia miradi ya REA ambayo tunayo kwa mwaka huu 2025, lakini vile vile na kuendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Suma Fyandomo, mbunge, anauliza, je, lini ujenzi wa barabara ya njia 4 kutoka Igawa hadi Tunduma itakamilika? Swali limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi na Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya anaenda kutoa majibu ya serikali.
Majibu.
Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Igawa Tunduma kwa njia nne inajengwa kwa awamu, ambapo sehemu ya kuanzia Uyole eneo la Nsalaga hadi Ifisi kilomita 29 ujenzi wake unaendelea na hadi sasa umefikia asilimia 15.5. Kazi ya ujenzi zimepangwa kukamilika tarehe 13 Aprili 2025. Kwa sehemu iliyobaki ya Igawa Uyole eneo la Nsalaga na Ifisi Tunduma zitajengwa kwa utaratibu wa EPC plus F. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga barabara ya Isangati ambayo inapita Igogwe inatokea Mbalizi? Kwa maana barabara hiyo ni muhimu sana, mazao ni mengi sana yapo kule, wananchi wanasumbuka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati nzuri barabara hii naifahamu. Hii barabara sasa bado haijafanyiwa usanifu, kwa hiyo mpango wa serikali ni kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili tuweze kupata gharama na kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Barabara ya Itoni Lusitu kilomita 50 imesimama ujenzi na kipindi ndio hiki cha kiangazi. Lini serikali itatoa fedha ili barabara hii iendelee kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Ni kweli barabara hii kilomita 50 ilishaanza, mkandarasi yuko site na ameshaleta maombi ya malipo kwa maana ya hati za malipo. Tumeshaziwakilisha Wizara ya Fedha na muda wowote tutapeleka fedha ili kasi iweze kuanza na aweze kukamilisha kazi yake. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dennis Londo, swali la nyongeza.
Kitaalamu ama weledi upi wa kitaaluma ambao unaipelekea serikali kuanzisha na kuibua miradi mipya ya barabara na kuacha viporo kama ile barabara kutoka Kilosa kwenda Mikumi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hakuna busara wala utaalamu, hakuna busara wala hekima ambayo tumetumika. Sasa ni utaalamu tu kwamba mipango yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunajenga barabara zote ambazo tumezianzisha na wakati huo tukianzisha miradi mipya. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara yake ambayo nadhani kiporo hapana, serikali haijaanza, inaendelea nayo na tutahakikisha tunaijenga na kuikamilisha hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cosato David Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Wakati wasubiri mpango wa EPC plus F ukamilike, je, serikali iko tayari kurekebisha maeneo korofi ya barabara ya Mafinga Mgololo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, tulishatoa maelekezo kwa meneja wa mkoa wa Iringa kwa sababu tunajua barabara hiyo ndio inayosafirisha mbao na magogo mengi, kwamba ahakikishe wakati huu tunasubiri mradi huo kuanza, lakini ahakikishe kwamba yale maeneo yote ambayo magari yanaweza kukwama anayatengeneza ili gari ziendelee kupita. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Idd Kassim Iddi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri aliahidi kuunganisha barabara inayotoka Bulige mpaka Ngaya kipande kidogo kile katikati pale. Sasa ni lini mpango huo utaanza kufanya kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tunategemea kuendelea na katika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deo Sanga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali ilitangaza barabara ya kutoka Kibena Lupembe itajengwa kwa lami, ni lini itaanza kujengwa barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba barabara ya Kibena hadi Lupembe Kidegembe kilomita 42 tayari tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha taratibu ili barabara hiyo iweze kutangazwa na ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye hili swali la msingi sehemu ya mwisho umesema vipande vinavyobaki kutoka Igawa mpaka Tunduma vitajengwa kwa utaratibu wa EPC plus F, lakini kilomita 3 kutoka Ifisi mpaka airport zilishaahidiwa, kwa hiyo ni sehemu ya huu mkataba. Kilomita 5 kutoka Nsalaga mpaka Mlimanyoka nazo zilishaahidiwa hapa. Kwa hiyo nadhani hii EPC plus F inahusu vipande vingine ukiacha hizo kilomita zinazokaa hapo katikati, kwa maana 29 za kutoka Uyole mpaka Ifisi, kilomita 3 kutoka
Mwongozo.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tukiwa hapa bungeni, bunge lako tukufu, natakiwa pia kuwepo na kiongozi wa shughuli ya serikali bungeni. Lakini tangia tumeanza hapa kuanzia asubuhi hamna kiongozi wa shughuli ya serikali bungeni. Naweza kaitokeza hoja yoyote pale akashinda kujibu. Mheshimiwa Spika, kwa naomba mwongozo wako.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Matiko hapa ameomba mwongozo kwamba serikali haina uongozi bungeni. Sasa naona kuna aliyejitolea na amekimbia kwa mbio ambazo kwa kweli angeweza kushinda riadha.
Kwa hiyo sawa, ameenda hapo kuwakilisha kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Kwa hiyo tunaendelea waheshimiwa wabunge, lakini nafikiri hoja ya msingi itakuwa imewafikia. Kipindi hiki ni cha bajeti ya serikali, mkiwa mnaliomba bunge liidhinishe fedha za matumizi. Mkiwa hampo humu bungeni inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo Mheshimiwa Matiko, serikali ipo bungeni kwa maana ya mawaziri wapo hapo, si wote lakini wapo, na wengine sina hakika sana kwa siku kama ya leo kama hawapo Dodoma, lakini nadhani ni kwa utaratibu ambako mmejiwekea wenyewe. Kila waziri anaingia muda anaotaka, si lazima awepo bungeni. Sasa hayo mimi siwezi kuingia huko, lakini ni utaratibu mbovu kwa sababu leo ni siku mnayohitimisha bajeti ya serikali. Kwa hivyo ni muhimu kuwepo bungeni. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali itaipatia vitendea kazi kama magari, majengo na shajala wilaya ya kipolisi ya Mlandizi jimbo la Kibaha Vijijini? Naibu Waziri Daniel Siro anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Spika, serikali inatambua uhaba wa majengo ya ofisi, vitendea kazi na nyumba za makazi ya askari katika kituo cha polisi cha Mlandizi. Tathmini kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za uchunguzi wa kisayansi, intelijensia na upelelezi imeshakamilika na kiasi cha fedha cha shilingi milioni 82 kinahitajika. Pia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 232,590,000 inahitajika kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba mbili za makazi ya askari za familia sita. Fedha hizo kiasi cha jumla ya shilingi milioni 314,590,000 zimetengwa kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 24/25. Kwa sasa kituo cha polisi Mlandizi kina gari moja na pikipiki mbili. Pindi magari 122 yaliyoagizwa na serikali kwa ajili ya wakuu wa polisi ya wilaya yatakapowasili, kituo cha polisi cha Mlandizi pia kitapatiwa gari. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, ili swali ninalirudia leo karibu mara ya pili sasa au ya tatu, na majibu ya serikali ni haya. Sasa naomba nijue kutoka kwa serikali kwamba nini tamko la uhakika kabisa kwamba pesa hizi zitafika na kuweza kutekeleza au kuondoa changamoto hizo ambazo nimezieleza. Na swali la pili, pale hili gari ambalo wanalitaja ni moja, kwa ufupi jamani, lile ni lori, ni lori la mizigo. Kwa hiyo ni kazi sana askari kufanya doria kwenye maeneo ambayo yanaendelea na ujenzi kule Kwala, kule kwenye kongani ya viwanda ya Modern Park Industry na maeneo mengine ya eneo la jimbo la Kibaha Vijijini. Sasa nataka nijue hizi gari ambazo zimeahidiwa ni lini zinafika na wapi wanazikabidhia ili niweze kushuhudia zikitolewa na wananchi wakipata huduma katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Michael Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tamko la hakika ni kwamba ili kudhihirisha kwamba tumechukua hatua, Mheshimiwa Spika, kwanza tulifanya tathmini ya mahitaji ya majengo hayo ambako kama nilivyosema tumetenga fedha. Hatua ya pili kutenga fedha kwenye bajeti hii ya mwaka wa fedha unakuja 24/25. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kuwa tumechukua hatua kufanya tathmini, tumetenga bajeti. Naomba nimtoe wasiwasi kwamba sasa tunaenda kutekeleza miradi hii kama ambayo tumeainisha. Na swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu magari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari tumeshaagiza magari 122 kwa ajili ya ma-OCD wote nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa Kibaha pia gari mtalipata kwa ajili ya kituo cha polisi cha Mlandizi kama ambavyo umeomba. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nimewaona, narejea tena maswali moja kwa moja kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya Tanganyika haina gari la polisi. Ni lini mtapeleka kwenye kituo cha polisi cha wilaya Tanganyika gari?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwa jibu la msingi, tayari serikali imeshaagiza magari 122. Kwanza tulishatoa magari 71 kwa OCD hapa nchini, na sasa wakati wote anaingia magari 122 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila OCD katika nchi hii anapata gari kwa ajili ya kulinda mali za na wananchi na usalama na mali zao.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwenye haya magari ambayo unasema umeagiza ama yameagizwa, kwa wilaya Nyang'hwale tumekuwa na uhitaji mkubwa kwa muda mrefu Naomba kauli ya serikali kwenye magari haya na Nyang'hwale itapata.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mbunge kwamba Nyang'hwale pia ni wilaya, kwa hiyo watapata gari kwa ajili ya kulinda mali zao na raia wetu wawe salama.
Mheshimiwa Omari Kigua, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, wilaya ya Kilindi ni miongoni mwa wilaya hizo zitakazopata magari ya polisi, Mheshimiwa Naibu Waziri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nchi hii ina wilaya 139. Tumeshagawa magari 71 na tumeagiza 122. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, kwamba na wilaya ya Kilindi moja kati ya wilaya itakayopata gari kwa ajili ya wananchi wako.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameshasema wilaya zote zitapata, natumaini na Muleba itapata. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, swali la nyongeza.
Asante. Je, lini serikali itarekebisha majengo na kupeleka vitendea kazi katika kituo cha polisi cha wilaya Mbagala?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mbagala tunatambua ni eneo ambalo wakazi wengi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kituo cha polisi cha Mbagala pia kinapata fedha kwa ajili ya kukarabatiwa ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itatatua changamoto za magari, pikipiki na vifaa vingine kwenye kituo cha polisi cha Ng'ambu Unguja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tayari tumeshagawa pikipiki 105 mpaka sasa na tunazigawa kwa awamu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge pia kituo chako chasema tuweke kwenye mpango ili tuweze kupata polisi kwa ajili ya kutoa huduma katika eneo lako lilotaja.
Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, niombe sasa swali langu namba 699 lipate majibu ya serikali.
Wa kudhibiti wahalifu wanaowavamia wavuvi wakiwa ziwani na kuwanyang'anya mali zao.
Katika kudhibiti uhalifu wanaofanyiwa wavuvi wakiwa ziwani, serikali kupitia jeshi la polisi kikosi cha wanamaji hufanya doria kwa kutumia boti na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi limewashirikisha wavuvi na vikundi vya ulinzi na utunzaji wa mazingira ya fukwe na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kudhibiti na kupata.
Mheshimiwa, sogea kidogo huku ili mnapozungumza mtumie sauti kidogo. Simama, sogea pale alipo, ama waziri aje aketi nawe hapa, itarahisisha kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze upya. Mheshimiwa Spika, wajibu wa serikali ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Katika kudhibiti wahalifu wanaofanyiwa uvuvi wakiwa ziwani, serikali kupitia jeshi la polisi kikosi cha wanamaji hufanya doria kwa kutumia boti na kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi limewashirikisha wavuvi na vikundi vya ulinzi na utunzaji wa mazingira ya fukwe kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kudhibiti na kupata taarifa za wahalifu wa ziwani. Serikali katika kuhakikisha matukio ya uhalifu unaovuka mipaka ziwani haufanyiki, imeweka utaratibu wa kufanya mikutano ya ujirani mwema kwa mikoa jirani ya nchi zinazotumia ziwa ili kudhibiti uhalifu huo na kupambana na vikundi vya uhalifu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi. Kumekuwa kuna uhalifu wa wizi wa mifugo kwa maana ya ng'ombe, na jambo hili limekuwa likiendeleza na kilikitia umaskini wananchi ambao ni wafugaji wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa lengo na dhumuni la kuanzisha kanda maalum Rorya ilikuwa ni kudhibiti wizi wa mifugo kwenye eneo hili na jambo hili limekuwa likiendelea. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kupitia upya kanda maalum ya Tarime Rorya, kuifumua na kuunda upya ili kuongeza ufanisi wa kudhibiti uhalifu unaoendelea kwenye eneo hili? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kwa kuwa matukio haya mawili, wizi wa mifugo na uvamizi wa wavuvi ndani ya ziwa, imekuwa ikiendelea na majibu yamekuwa haya haya kwenye majibu ya msingi. Je, Mheshimiwa Waziri, huoni baada ya bunge hili kuna umuhimu wa mimi na wewe kuongozana ikibidi na IGP kwenda halmashauri ya wilaya ya Rorya kukaa na wadau na wananchi wanaoathirika na matukio haya mawili ili kuona namna ya kudhibiti na kuongeza ufanisi kwenye maeneo haya kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao ndani ya wilaya ya Rorya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Chege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kuhusu wizi wa mifugo, Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Rorya tayari tushaanzia vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini Mheshimiwa Spika, nimehakikisha kwamba sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani tumeongeza pia askari wa polisi wanaohusika na kuzuia wizi wa mifugo katika mkoa wa polisi kanda maalum ya Tarime. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuhusu swala la pili, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwanza tumeongeza boti za doria na tumeshaagiza boti 10 na Mheshimiwa mbunge baadhi ya boti zitaenda katika eneo lake la Rorya kwa ajili ya kufanya doria katika ziwa Victoria. Lakini pia Mheshimiwa Spika, niko tayari kuongoza naye baada ya bunge hili kuhakikisha kwamba tunasikiza wananchi na kuwatatua changamoto hiyo. Asante.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali itatatua mgogoro wa ardhi kati ya gereza la Rusumo na wananchi wa kijiji cha Rusumo?
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, gereza ya Kilimo Rusumo lipo wilaya ya Ngara mkoani Kagera yenye ukubwa wa ekari 9442.9. Gereza hilo limepimwa na kupata hati namba 5548 katika mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia jeshi la magereza inatambua changamoto ya uhitaji wa ardhi kwa wananchi wa kijiji cha Rusumo kilichopo ni wananchi kudai majira ya nukta za upimaji ya gereza Rusumo uliofanywa na halmashauri ya wilaya Ngara uliopitiliza hadi kwenye barabara na maeneo ya hifadhi ya mto Kagera. Aidha, serikali kupitia jeshi la magereza imeendelea kuchukua hatua mbalimbali vikiwemo vikao vya ujirani mwema halmashauri ya wilaya Ngara kwa ajili ya kushughulikia changamoto hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza. Waheshimiwa wabunge mliokaa kwenye viti vya mawaziri, rudini nyuma mpaka tumalize kipindi cha maswali. Waheshimiwa wabunge mlio upande wa mawaziri, rudini nyuma, mawaziri wasikilize maswali. Mtarejea baadaye kidogo tukimaliza kipindi cha maswali na majibu. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Briefly tu nimshukuru naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini pia kwa kutuma vehicle yeye na Susan Kaganda kwenda kutatua changamoto ya leseni Ngara. Nina swali moja la nyongeza. Kwa kuwa matatizo ya majira ya nukta yanayosemwa na naibu waziri yalitokana na magereza kufanya upimaji bila kuhusisha kijiji wala wananchi wanaohusika maeneo yale, na hivyo kuleta matatizo makubwa mpaka kuingilia hifadhi na ardhi nyingine ambayo iko nje ya nchi, yani no man's land. Ni lini Mheshimiwa naibu waziri ataambatana na mimi twende Rusumo tukae na wananchi tukatatue matatizo ya ardhi kwenye kijiji cha Rusumo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza ya Mheshimiwa Ndaisaba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mimi niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge baada ya bunge la bajeti, tutapanga utaratibu mzuri twende changamoto hii tukaisikilize kwa wananchi, lakini pia niagize jeshi la magereza kwamba wataalamu wetu watangulie waanze kupima kabisa ili tukifika tumalize mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa Chemba, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mohamed Moni anauliza, je, lini serikali itafanya ukarabati wa miundombinu ya maji iliyochakaa na kusababisha upungufu wa maji Chemba? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mhandisi Kundo Mathew.
Mheshimiwa Spika, katika kuboresha huduma ya maji safi na salama wilayani Chemba, serikali imekamilisha ukarabati wa skimu mbili za maji ya Songoro na Chemba mjini katika mwaka wa fedha 23/24. Uboreshaji huo umerejesha huduma ya maji kwa wananchi 16,084 wa maeneo hayo. Vile vile serikali inaendelea na ukarabati wa skimu za maji Humekwa, Mlongia, Soya, Daki, Dalai, Gumbu, kwa Mtolo, Kubi, Moto, Chinyika, Kelema, Maziwani, Ovada na Churuku. Ukarabati wa skimu hizo unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024 na kuboresha huduma ya maji safi na salama kwa wananchi 13,770 wa vijiji hivyo. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imepanga kukarabati skimu za maji za Kalema Balai na Kumbuko utakaoboresha huduma ya maji safi na salama kwa wananchi 7,906 waishio katika vijiji vitatu vya Kelema Balai, Kelema Mashariki, Kumbuko katika wilaya ya Chemba.
Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, swali la nyongeza.
Asante sana. Pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, na swali moja muhimu la nyongeza. Katika kijiji cha Igunga tumechimba maji mara tatu, lakini hatujapata maji ardhini, na tumeomba milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kuyatoa Ntomoko Kuyaleta kwenye kijiji cha Igunga. Nini kauli ya serikali juu ya kuleta fedha hizo ili watu wa Igunga waweze kupata maji? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kijiji cha Igunga baada ya kufanya utafiti na kuchimba maeneo kadhaa tukajiridhisha kwamba hakuna maji. Sasa serikali ikaangalia chanzo kilichopo Tomoko, na tayari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali kutoa kiasi cha milioni 350 kwa ajili ya kuyaleta maji kutoka Tomoko kuja katika kijiji cha Igunga. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.
Nashukuru. Wananchi wa kijiji cha Boma la Ng'ombe ambao mwenge umepita juzi walitoa malalamiko makubwa kuhusu upungufu wa maji kwenye kijiji cha Boma la Ng'ombe. Je, ni lini serikali itatatua changamoto ya maji kwenye kijiji cha Boma la Ng'ombe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Justin Nyamoga kwa kazi kubwa anayoifanya Kilolo. Mheshimiwa Spika, nimeshafika Kilolo na kujionea changamoto hiyo, lakini tunafahamu kwamba serikali iko katika juhudi mbalimbali za kuboresha na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji unaendelea kuboreshwa, na tayari tumeshasaini mkataba katika baadhi ya kata. Tunaamini kwamba baada ya kukamilika mikataba hiyo na kutekelezwa, basi tutaangalia uhitaji katika maeneo mengine na tuhakikisha kwamba tunapeleka huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni lini mradi wa maji wa Lema katika kata ya Busale wilayani Kyela utakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, eneo la Busale Lema serikali imetoa kiasi cha milioni 223 na mradi umefika asilimia 67. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Mbunge tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na kutoa huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Sana Mheshimiwa Spika. Namtumbo kwenye kata ya Mgombasi, serikali imefanya kazi nzuri sana ya kujenga mradi wa maji wa bilioni 2 milioni 700. Imejenga vizimba na chanzo cha maji na tenki la maji, lakini kuna bomba la nchi 8 ambalo halijapatikana mpaka sasa, karibu miezi 10 sasa.
Swali Mheshimiwa.
Je, serikali itanunua lini bomba hili la nchi 8 ili watu waweze sasa kupata hayo maji? Zaidi ya miezi 10 sasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mbunge alichokiongea na amekuwa akifuatilia, na sisi serikali tumeshachukua hatua tayari. Tumeshaelekeza ununuzi wa bomba la inchi 8 ufanyike haraka na ili liweze kwenda kulazwa kwa ajili ya kutoa huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kijiji cha Mtonya, kata ya Likuyuseka, halmashauri ya Namtumbo bado inatumia visima vya pampu ya mkono. Kati ya visima hivyo 13 viko sawa, lakini vitatu ni vibovu. Je, lini serikali itafanya ukarabati kwenye visima hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kutumia bunge lako tukufu katika visima hivi 13 na vitatu ambavyo havitoi huduma kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu, niwaelekeze RUWASA Namtumbo kuhakikisha kwamba ukarabati huu uanze mara moja, na kwa sababu pampu hatuna changamoto sana ya pampu, Mheshimiwa Spika, ili waweze kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili wa Mtonya waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni lini mradi wa Mwakaleli 1 na Mwakaleli 2 unahudumia vijiji 8 utaanza kutoa maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nipokee swali la Mheshimiwa Mwakibete ili nikatafute kuona status yake imefikia wapi, na baada ya hapo tutakutana kwa ajili ya kupeana taarifa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere anauliza, je, lini mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Butiama kwenda Nyamuswa Bunda utakamilika?
Victoria ambao utatoa maji kwenye tanki la lita milioni 2 Na mradi wa Magungo Kiabakari lililoko wilaya ya Butiama kwenda Bisale mpaka Nyamuswa wilayani Bunda mkoani Mara. Utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kuanza mwaka wa fedha 24/25 ambapo kazi zinazotarajiwa kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa matanki mawili yenye jumla ujazo wa lita 500,000, ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 23.1, ukarabati wa vituo 18 vya kuchotea maji pamoja na kuunganisha zaidi ya wateja 2000 wa majumbani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza naipongeza Wizara ya Maji kwa kunikumbuka kwenye hoja hii ya kutoa maji Butiama kwenda Nyamswa. Swali langu la kwanza, kwa kuwa usanifu umekamilika na kwa kuwa bajeti 2024/25 imetaja kwamba tutatekeleza mradi huo, je, ni bajeti kiasi gani imetengwa kwa kutekeleza mradi huo? Swali la pili, kuna mradi wa vijiji 33 ambapo serikali imetumia milioni 800 kufanya usanifu. Ni hatua gani imefikiwa katika mradi huu wa kupeleka maji katika vijiji 32, 33 kwenye jimbo la Bunda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Getere amekuwa kinara wa kupambana kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa ajili ya wananchi wake. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu usanifu umeshakamilika na utekelezaji utaanza katika bajeti yetu ya 24/25 na tayari serikali imetenga kiasi cha bilioni 2 kwa kuanzia ili kuhakikisha kwamba shughuli ziendelee. Lakini katika swala la pili, katika vijiji 33 mtaalamu mshauri ameshawasilisha rasimu ya usanifu. Sasa wizara iko katika mchakato wa kuipitia rasimu hiyo ili tujiridhishe na hali halisi, na baada ya hapo tutatangaza zabuni za kumpata mkandarasi ili aweze kwenda kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge, tutaendelea kushirikiana naye na kama yeye anavyoendelea kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Kwanza naishukuru serikali kwa kutupa visima vidogo vidogo vya maji. Swali langu la msingi, je, serikali lini itapeleka mradi mkubwa wa maji wilaya ya Mbogwe ili tukomeshe kabisa swala la uhaba wa maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, wakati tukisoma bajeti ya serikali na upande wa RUWASA, Mheshimiwa Waziri alielekeza tuchimbe visima 900 nchi nzima, tukizingatia kwamba kila mbunge atapata visima 5. Nitumie bunge lako tukufu kuwaelekeza. Maelekezo ya waziri yako clear. Waanze kuhakikisha kwamba mitambo ambayo ilinunuliwa na serikali ianze kufanya kazi mara moja ili visima hivi vitano vitano kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa viwe vimekamilika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, shukurani zenu nimeshazipokea. Ili tukomboe wakati, hamna haja ya kunishukuru nikikupa nafasi ya swali. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kwamba mradi wa zaidi ya bilioni 500 wa maji ya Arusha ulilenga kupeleka maji katika kata ya Mererani, Ndiamutu, Shambarai na Naisinyai. Je, ni lini sasa maji yatapelekwa katika
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uhitaji wa maji katika kata ambazo Mheshimiwa Ole Sendeka amezitaja. Nikuombe Mheshimiwa Ole Sendeka, baada ya kutoka hapa tuonane ili niweze kupata majibu sahihi ya serikali kwako Mheshimiwa Mbunge. Asante sana.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni upi mpango wa serikali kuharakisha utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 ili kata za Mswaa, Hai na mji wa Korogwe na maeneo mengine yatatue changamoto ya maji kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mradi wa miji 28 kwa upande wa mkoa wa Tanga unaojumlisha Handeni, Muheza, Korogwe pamoja na Pangani wenye jumla ya shilingi bilioni 170. Mradi huu umefika wastani wa asilimia 32 na juzi nilikuwepo kule, nimetoa maelekezo kwa wakandarasi kuharakisha mradi huu kwa sababu hakuna changamoto ya kifedha.
Kwa hiyo sisi kama serikali tumeelekeza mradi huu usiwe nyuma ya wakati ili wananchi wa maeneo hayo wapate huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Meatu ni miongoni mwa wilaya ambazo ni kame sana, maji kule ni tatizo kubwa. Je, ni lini visima hivi vitano vitachimbwa katika wilaya ya Meatu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Meatu ipo kati ya wilaya tano ambazo zitafikiwa na maji ya kutoka Ziwa Victoria, na tayari mradi umeshaanza kwa awamu ya kwanza kwa kujumuisha wilaya ya Busega, Bariadi pamoja na Maswa. Lakini katika awamu ya pili tutaenda katika wilaya ya Meatu pamoja na Itilima. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba huo ni mradi wa muda mrefu, lakini tuna miradi ya muda mifupi ambapo tumeelekeza wataalamu wetu kufanya usanifu wa kupata vyanzo vya maji ili tuchimbe visima na kuhakikisha kwamba wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Je, ni lini mtarekebisha mabomba chakavu katika kata ya Kilakala Kigunga ili tuweze uhaba wa maji uweze kupotea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, uchakavu wa miundombinu unatusababishia hasara hata sisi serikali tunapozalisha maji, lakini yanafika machache na mengine yanapotea, hivyo kututia hasara kubwa sana. Nilikuwepo Dar es Salaam katika majimbo ya Kibamba, lakini nafahamu, natambua kwamba uwepo wa Mheshimiwa mbunge katika jimbo la Temeke pia tatizo bado liko lile lile, lakini nimeshatoa maelekezo. Lazima sasa tufanye ukarabati wa miundombinu yetu yote ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata maji safi na salama, lakini pia tunajiepusha na upotevu wa maji ambayo yanasababisha hasara sana katika mamlaka zetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo anauliza, je, lini mradi wa maji taka uliopo kata ya Olmot ambao utaunganishwa na kiwanda cha A to Z utakamilika?
Serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya uondoshaji maji taka wa Olmoti utakaonufaisha kiwanda cha A na 2Z pamoja na wakazi 1200 wa maeneo hayo. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 11.8, ujenzi wa nguzo 30 za kushikilia bomba kwenye vivuko na ujenzi wa chemba 125 za ukaguzi wa mfumo wa maji taka. Mheshimiwa Spika, hadi sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 40 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwenye maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri anasema kwamba kwa miaka mitatu toka 2021 mpaka 2024 wameweza kukamilisha kiwango cha asilimia 40. Lakini anatuambia kwamba kufikia Disemba mwaka huu ambayo imebaki miezi 6 tu na kiwango kibaki cha kazi ni asilimia 60. Je, serikali ina mpango gani wa ziada kuhakikisha kwamba wanakamilisha asilimia 60? Na swali langu la pili la nyongeza, Mheshimiwa Spika, je, kiasi gani cha fedha kimebaki cha kukamilisha mradi huo na serikali imejipangaje kupeleka fedha hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Natambua wasiwasi wa Mheshimiwa Mrisho Gambo na natambua wasiwasi huo kwa wananchi wake. Nimtoe hofu. Serikali kama ambavyo nimejibu katika majibu ya msingi, kufikia 2024 Disemba mradi huo utakuwa umekamilika na fedha ambazo zitakuwa zimebaki kwa ajili ya kukamilisha mradi huo zitapelekwa kwa wakati sahihi ili kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum. Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum, sasa
Kusimamia ipasavyo biashara za mitandao. Uhandisi.
Biashara za mtandaoni zinasimamiwa ipasavyo, serikali imetunga sheria za usalama wa mtandao ambazo ni sheria ya makosa ya mtandao wa mwaka 2015, sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ili kuwa na anga salama ya mtandao na mazingira mazuri ya kuwalinda watumiaji wa mitandao. Aidha, tumefanya marekebisho ya sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 pamoja na kuandaa kanuni za watoa huduma za uidhinishaji ili kuwezesha matumizi ya saini za kielektroniki kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa watumiaji wa mtandao ambayo itawezesha usimamizi mahiri wa biashara mtandaoni. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau tumeandaa mkakati wa uchumi wa kidigitali wa mwaka 2024 2034 ambao pamoja na mambo mengine unaweka mazingira mazuri ya biashara ya mtandaoni ambayo yatazingatia ulinzi, usalama na faragha za watumiaji wote wa bidhaa ya huduma ya TEHAMA nchini. Aidha, tuko katika hatua za kufanya mapitio ya sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 ili kuimarisha utoaji wa huduma mbalimbali kidigitali ikiwemo biashara mtandaoni. Vilevile, wizara inashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara katika ukamilishaji wa mkakati wa taifa wa biashara mtandao ambao pia utaimarisha biashara ya mtandaoni nchini.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na sheria nzuri zilizopo,